Tayari kwa upande wetu ambayo ndio kesho yake imeamkia kikao hicho baada ya bondia mwenzangu kutokufika kwenye ulingo pale. Lakini sababu zilotolewa pale na uongozi wa ngumi ni kwamba bondia lazima apime afya ndio apande kwenye ulingo. Sasa na mimi mpinzani wangu hakufanikiwa kupima. Kwa hiyo pambano langu likakatwa, na sio langu tu, mabondia wengi pia ambao mapambano yao yamekatwa siku ile kwa sababu ya kosa hilo. Ndio.
Natamani kufahamu hapo, awali ilikuwaje kwenye hizi sheria ambazo kwamba sasa hivi lazima upime, kwamba awali ilikuwa upime usipime uende, ama ule utaratibu haukuwepo kabisa?
Ndio. Huo utaratibu ulikuwepo tokea muda mrefu, lakini sasa tuseme kama mnavyojua sasa hivi ngumi ujue ni katika mchezo ambao Tanzania unatafsiriwa unapendwa kwa namba 2 kutoka mpira, yani mchezo wa boxing. Sasa pia nao umetolewa macho pia na serikali na uongozi mzima wa ngumi na wadau mbalimbali pia nao wanaotolea macho, hasa ukiangalia matukio ya changamoto watu kufa na vitu kama hivyo. Umeona sasa kwa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa mtu, kwa sababu professional ni biashara, mtu anaweza akawa nao mabondia wake ambao anawatengeneza ili aje kupata mechi zenye hela nzuri. Anaweza asitumie nguvu kubwa ya kutaka kuwapima ikiwa anahofia labda wengine labda afya zao zimeteteleka, ili afanye biashara yake. Lakini sasa kwa sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, sheria zimekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo wanafuatilia wenyewe kabisa, unakuta watu wa chama cha ngumi wako pale pale, tofauti na zamani ambao daktari anaweza akaenda tu yeye akapima akatoa ripoti kwamba mabondia wameshapimwa, labda kumbe hawajapimwa. Lakini sasa hivi unakuta kiongozi wa ngumi anakuwepo pale pale, daktari akati anapima. Kwa hiyo asiopima mechi yake inakatwa bila kujalisha kwamba ni promotion ya kwao ndio imeandaa pambano au sio.
Na hii sasa ukiachilia mbali hiyo ya kupima afya, kuna kingine ambacho pia kimeongezeka ili kulinda usalama zaidi wa bondia, maana wanakwambia ule ni mchezo ambao sio kama mpira wa miguu namba 7 ama wewe mshambuliaji unaweza ukawategea mabeki, yaani pale ni wewe tu, yaani ukipigwa ya pua imefika.
Ndio. Ndio. Ni sahihi.
Kuna sheria nyingine ambazo pia zimeongezeka pengine.
Sheria zipo kusema kweli. Kwa mfano ukiacha masuala ya kupimwa, ndani ya ulingo mule kuna vitu ambavyo vinatumika kwa sababu ya usalama wako, kama vile protector, yani sehemu za siri kwa mwanaume, mwanamke kifuani mwake kuwekwa zile protector pia kwa ajili ya asipate madhara, umeona. Lakini pia kuna mouth guard ambayo inavaliwa mdomoni, hiyo usipovaa meno yanaweza kaondoka pale. Sasa hivi apokei simu bwana. Umeona, kwa sababu kumbuka pro mtu analipwa. Sasa na yeye alikuwa amesha saini mikataba, ameshachukua pesa. Umeona? Ina maana kaja pale na changamoto yetu ya kwenye ngumi, unalipwa kabla ya kupigana. Yaani mzigo wako unakuwa unao. Kwa kama hivyo bwana Rashid Hamisi ameshakula kona, maana amekula kona na hela zetu. Umeona? Kwa ndio hivyo apokei simu yule bwana. Kupima hajapima na hela ashachukua kaondoka zake. Lakini kwenye boxing hiyo unajitengenezea mazingira magumu kwa sababu mapromoter unajivunjia uaminifu. Ina maana watakuona wewe mfanyabiashara ambaye sio mwaminifu kwa sababu pro ni business.
Na natamani kufahamu.
Kusema kweli hii imenichukua kidogo kisaikolojia. Hata ukisema uangalie zile interview zangu za baada ya kuambiwa kwamba mechi haipo. Yani sikuwa sawa kusema kweli. Ujue mtu ukishajiandaa kufanya, ujue sisi nini kwenye ngumi, katika kitu kinachouma sio kupigana. Yaani kupigana ni kitendo ambacho hata mazoezini unakifanya. Kinachouma ni mazoezi yale ya kujiandaa na pambano. Kumbuka pale kama mtu unakuwa una mke unajizuia kuwa na mke wako na familia yako. Umeona kuna vyakula baadhi unajizuia, kama mfano kama unakata weight, unakuta una vyakula vizuri unajizuia. Umeona kama unapanda weight unakuta unaingia gharama za kununua vyakula ambavyo gharama yake kubwa tofauti na uchumi wako, unatumia kwa sababu ya kujiandaa na hilo pambano. Na pia kwa upande mwingine sisi tunachokiangalia kwenye boxing sio tu kushinda tu. Unaangalia je, yule bondia ambaye unaipigana naye baada ya kushinda ile pambano au kucheza naye ukidraw au ukimpiga labda raundi fulani kwenye boxing record inakuonyesha kwamba wewe utakuwa bondia kidunia ni namba fulani. Umeona? Sasa sisi tulikuwa tushaangalia kwamba huyu bondia tukimpiga tutakuwa kwenye level fulani katika boxing record ambayo hiyo itatupa mechi nzuri ya nje ya nchi. Kwa sababu unakwenda nje ya nchi unalipwa kulingana na rank yako. Hata hapa ndani Tanzania unaangalia bondia ambao wewe mwenye nyota ngapi. Sasa mimi sasa hivi kidunia nina nyota 2. Na ni mbondia katika mabondia 2000 karibu na 100 na no 2400 na mimi ni bondia namba 250 ambayo huyu bondia ningempiga ningekuwa bondia namba 97. Umeona? Kwa hiyo pia kuna pesa ambazo zimetoka, tena zingine zimetoka kwenye uongozi wangu wa serikali ya mkoa hapa, uongozi wa mkoa nashukuru umenipa support pia.
Kwamba mimi nina mechi ya nje, ila bondia huyu wa kwetu hapa Tabora akimpiga bondia huyu anapata rekodi zaidi. Waliingia gharama za kuniwezesha, baadhi ya wadau wameongea nao, wamemlipa yule bondia ili niweze kucheza nipande rekodi nikafanye vizuri kwenye nchi zingine za nje kupigania mikanda ya dunia. Umeona? Sasa hiyo pia na sisi imetuingiza changamoto kidogo kwa wadau, haswa wakiona kitu hakijafanyika na wao wamejitoa ili jambo lifanyike, inanyong'onyesha kwa kiasi fulani.